So kuna hii video ambayo Mbosso ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, inamuonyesha kijana mmoja hivi wa sekondari, by the way, anadai kwamba alishawahi kuonana naye katika eneo hilo hilo ambalo anapita hapo na gari lake. Sasa huyo kijana akamuita kwa sababu ni shabiki yake mzuri tu. Jamaa anaonekana yani ni mshikaji anayemkubali sana Mbosso. By the way, anakubali WCB kwa maelezo yake, lakini Mbosso amezidi kwa sababu ameeleza kwamba mpaka madaftari yake shuleni anaandikaga nyimbo za Mbosso, alafu mambo yanakuwa kama sasa. Nataka tumsikilize, alafu by the way tutoe credit kwa Mbosso, man. Mbosso bro. Mbosso ni msanii ambaye yupo karibu sana na watu, by the way. Sio mtu ambaye anavimba. Sasa imagine amesimamisha gari lake kwa ajili ya kuongea na kijana mdogo kama yule pale. So you can see the love na kitu ambacho anaonyesha kwa mashabiki zake. So tuangalie hii video alafu tuone kijana anaeleza nini.
Naye shabiki yangu sana huyu hapa. Na kuna siku sogea mbele kidogo Faida.
Tall.
Aliniambia da, tutakutana tena bwana. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Leo nimemwona tena hapa anapita.
Ah, mashallah.
Njia ile ile ipo na rafiki zake leo.
Kwanza jezi ya Simba.
Huyu hapa uswaiba wangu hapa.
By the way, nimeona kwenye comment section tunaona watu wanasema wamefanana na D-Voice.
Shushiki hiyo. Ustaz. Ustaz, salamu alaykum ustaz. Mambo vipi?
Yo. Tusubiri kwanza.
Mambo mko poa?
Fly tena.
Matokeo yapi?
Atokea yako namsindikiza wapi hapo wapi? Kondo. Ah, mwanangu. Sema kwa fresh.
Mambo naenda.
Mambo yanaenda ndio.
Muona anataka utoke.
Nimekuona pale nikasema ule swaiba yangu.
Mwanangu. Alafu pakota kinoma. Ah, wallahi billahi alafu nimefunga.
Ah.
Sema kuna daftari.
Unafunga?
Kuna daftari.
Mm.
Alikuwa naandika andika nini Mbosso.
Eh.
Tangia msingi alafu jina lenyewe la Mbosso nimepata msingi alafu.
Mashallah.
Hivi na hivi Mbosso unaimba imba ilikuwa naimba pale. Mbosso Mbosso likatamba likatamba. Mwisho wa siku daftari langu mwenyewe la masi.
Eh.
Nikaandika Mbosso, Wasafi Diamond. Ngoma kaenda kwa mwalimu nikapigwa bakola.
So,
Akasema achana nao bwana. Siku ya pili nikasema Jumamosi njooni shule, siji shule nakuja Wasafi nimekaa. Ndio hivyo tena.
Wasafi pale TV.
Pale pale Wasafi TV. Siku hiyo nikaenda pale
Kijana haendi shule
Unasoma
nikakaa mwanangu.
Jumamosi.
shule gani? Kwa bado unasoma?
Yo! Yo, that's Mbosso Khan. Yo. Look at that, bro.
Hapa naweza kwa nauli inshallah.
Asante hapo baridi.
Mbosso katoa.
Hapo.
Baridi.
Poa, ngoja niwaiomba.
Kama 50.
Ah, Ramadhani njema bwana.
Hapo inshallah. Tutakutana tena au sio?
Baridi.
Eh.
Nitakuwa nakuja kutembea tembea japo ndio hivyo sikokote bwana.
Inshallah. Au utanikuta inshallah.
Tutakutana. Nitakupata daftari siku kama mwenyewe.
Ukatembea wapi?
Ah, inshallah.
Safi mwanangu.
Inshallah.
Ukatembea wapi? Kasome shuleni kwanza, maliza shule. By the way, this video imeonyesha love kubwa sana kwa kijana kama huyo hapa. By the way, shout out to Mbosso. Mbosso inaonekana tabia yake ibadiliki kabisa kwa sababu since yuko Yamoto Band, by the way, ameingia Wasafi, amekuwa na jina kubwa, lakini you can see anaonyesha love bado kwa mtaa. Shout out kwake by the way. Mimi naitwa Lil CK Pop, yo moto kabisa. Niambie una maoni gani kuhusiana na hii video. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.